Napenda nitumie nafasi hii kuwakaribisha kwa mara nyingine tena katika Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa ajili ya kutangaza matokeo ya mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Disemba 2021. Kama tunavyofahamu, kulingana na mwongozo wa Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, ofisi za taifa za takwimu duniani zinatakiwa kutangaza mwenendo wa mfumuko wa bei wa taifa kwa wadau wote kwa kila mwezi kwa tarehe ambayo nchi imeridhia. Kwa hapa nchini kwetu, kama tunavyofahamu, maridhiano ni kwamba matokeo ya mfumuko wa bei wa taifa yatangazwa kila tarehe 8 ya mwezi unaofuata isipokuwa siku za mapumziko. Kwa msingi huo, leo nitazungumzia mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni hali ya mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Disemba 2021, wastani wa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka 2021 ikilinganisha na mwaka 2020, mwenendo wa fahirisi za bei za taifa kati ya mwezi Novemba 2021 na mwezi Disemba 2021, na nitazungumzia pia hali ya mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama ilivyo kawaida yetu kwa nchi ya Uganda na Kenya kwa mwaka ulioishia mwezi Disemba 2021. Ndugu waandishi wa habari, mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Disemba 2021 umeongezeka kidogo kwa pointi za asilimia 0.1 kutoka asilimia 4.1 kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2021 hadi asilimia 4.2 kwa mwaka ulioishia mwezi Disemba 2021. Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Disemba 2021 imeongezeka kidogo kwa hiyo asilimia 0.1 ikilinganishwa na kasi iliyokuwepo kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2021. Fahirisi za bei zimeongezeka kutoka 101.73 kwa mwezi Disemba 2020 hadi 104.92 mwezi Disemba 2021. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Disemba 2021 kumechangiwa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei ni pamoja na mchele kwa asilimia 2.6, unga wa mtama kwa asilimia 2.8, nyama ya ng'ombe kwa asilimia 6.4, nyama ya mbuzi kwa asilimia 8.3, mayai kwa asilimia 4.8, viazi kwa asilimia 5.3 na vinywaji baridi kwa asilimia 5.1. Kwa upande mwingine, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizoongezeka bei kwa mwezi Disemba 2021 zikilinganishwa na bei za mwezi Disemba 2020 ni pamoja na vinywaji vikali na tumbaku kwa asilimia 2.2, mavazi na viatu kwa asilimia 4.5, kodi ya pango kwa asilimia 4.4, vifaa vya ujenzi kwa ajili ya ukarabati wa nyumba za makazi kwa asilimia 7.7, gesi kwa asilimia 5.5, mkaa kwa asilimia 3.4, mazulia kwa asilimia 9.2, huduma za usafiri wa abiria kwa njia ya reli na barabara kwa asilimia 3.9, huduma ya chakula na vinywaji kwenye migahawa kwa asilimia 4.7 na huduma ya malazi kwenye hoteli na nyumba za kulala wageni kwa asilimia 6.6. Vile vile, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Disemba 2021 umeongezeka kidogo hadi asilimia 4.9 kutoka asilimia 4.4 kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2021. Kwa upande mwingine, mfumuko wa bei ambao haujumuishi bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Disemba 2021 umepungua hadi asilimia 3.9 kutoka asilimia 4.0 ilivyokuwa kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2021. Mfumuko wa bei ambao haujumuishi vyakula visivyochakatwa, nishati na bili za maji, ile core inflation kwa mwezi Disemba 2021 umepungua hadi asilimia 4.6 kutoka asilimia 4.7 ilivyokuwa mwezi Novemba 2021. Fahirisi za bei za taifa kati ya mwezi Novemba 2021 na Disemba 2021 zimeongezeka kutoka 104.08 hadi 104.92.
Kuongezeka kwa fahirisi za bei kumechangiwa na kuongezeka kwa bei za baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi za bei kati ya kipindi cha Novemba na Disemba 2021 ni pamoja na mchele kwa asilimia 3.7, mahindi kwa asilimia 5.2, unga wa ngano kwa asilimia 3.4, unga wa mahindi kwa asilimia 3.3, nyama ya ng'ombe kwa asilimia 2.3, nyama ya mbuzi kwa asilimia 1.6, kuna samaki kwa asilimia 5.3, matunda kwa asilimia 3.7, mboga mboga kwa asilimia 2.3 na viazi kwa asilimia 3.2. Na kwa upande wa bidhaa zisizo za chakula zilizochangia kuongezeka kwa fahirisi kati ya mwezi Novemba na mwezi Disemba 2021 ni pamoja na vifaa kwa ajili ya ukarabati wa nyumba za makazi kwa asilimia 5.0, gesi kwa asilimia 2.3, mafuta ya taa kwa asilimia 1.7, dizeli kwa asilimia 6.7 na petroli kwa asilimia 3.0. Kwa ujumla, wastani wa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka 2021 kutoka Januari hadi Disemba 2021 umeongezeka kidogo hadi asilimia 3.7 kutoka wastani wa asilimia 3.3 ilivyokuwa kwa mwaka 2020. Hii tunamaanisha Januari hadi Disemba 2020. Kuongezeka kwa wastani wa mfumuko wa bei wa taifa kumechangiwa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei za bidhaa za msingi zile za core index ambao umeongezeka hadi asilimia 4.1 mwaka 2021 kutoka wastani wa asilimia 2.3 ilivyokuwa kwa mwaka 2020. Nitazungumzia pia mwenendo wa jumla kwa ujumla wake wa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka 2020 na mwaka 2021. Hii ninamaanisha tunaangalia mwenendo wa mfumuko wa bei kwa kila mwezi kwa mwaka 2021 na mwenendo wa mfumuko wa kila mwezi kwa mwaka 2020 ilikuwaje. Kwa wastani, mfumuko wa bei wa taifa umekuwa na mwenendo imara katika kipindi chote cha mwaka ambapo kiwango cha chini kabisa kilikuwa ni asilimia 3.2 mwezi Machi 2021 na kiwango cha juu kabisa kilikuwa asilimia 4.2 mwezi Disemba 2021. Na kwa upande wa mwaka 2020, kiwango cha chini kabisa kilifikia asilimia 3.0 mwezi Novemba 2020 na kiwango cha juu kabisa kilifikia asilimia 3.7 na hii ilikuwa kwa mwezi Januari na Februari 2020. Kwa hiyo kwa maelezo hayo, mwenendo wa mfumuko wa bei wa taifa bado upo ndani ya malengo inflation targets ya ndani ya serikali ya kiwango cha asilimia 5 ambacho kitakwenda sambamba na makadirio ya ukuaji wa uchumi. Aidha, kiwango cha mfumuko wa bei nchini cha wastani wa asilimia 3.7 kwa mwaka 2021 pia kipo ndani ya malengo inflation target ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambacho ni asilimia 8 na kwa nchi za SADC ni kati ya asilimia 3 hadi asilimia 7. Kwa hiyo bado Tanzania tunafanya vizuri kwa upande wa price stability, kudhibiti mfumuko wa bei wa bidhaa na huduma za jamii kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Baada ya maelezo hayo sasa nitazungumzia kidogo kuhusiana na hali ya mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi jirani kama Kenya na Uganda. Kwa mfano, nchini Uganda, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Disemba 2021 umeongezeka hadi asilimia 2.9 kutoka asilimia 2.6 kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2021. Kwa upande wa Kenya, mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia mwezi Disemba 2021 umepungua kidogo hadi asilimia 5.73 kutoka asilimia 5.80 kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2021.